Hayo mambo yapo, ukiwa umefilisika hata ndugu hakuna maelewano vizuri. Hivi sasa mimi mwenyewe ni muhanga wa hilo. Nilipokuwa na kazi nilikuwa na mwenza aitwaye Happy. Nilipopoteza kazi akanikimbia.
Anaitwa Sad.
Naitwa Pasco. Toka hapa.
Ndio, from happy to sad. For richer or for poorer. Hii ndio inapo. Eti For richer or for poorer.
hapo sasa. Habari za kazi salama. Kwa majina naitwa Ali Katala, mkazi wa Nyamanzi. Kufilisika ni mwanzo wa kuyumba kimahusiano, kwani kuna msemo unasema filisika tujue tabia ya mkeo.
Ndio.
Wanawake huwa wanabadilika sana pindi mume au mpenzi akifilisika.
Because the security.
Nisome kama Green Apple kutoka mji mkongwe Zanzibar. Ni kweli kabisa, uvumilivu kwa wanawake wa kisasa ni mdogo mno. Ala.
Kwa wanaume naongea, jamani ladies, naomba mfunguke mjitetee kwa sababu hapa wanaume wanalalamika tu hapa.
Mimi amenikuta baada ya kuwa sina kazi, nilidharaulika kwa mashemeji hadi mama mkwe alininunia pia.
Eh?
Ehe.
Hebu lione.
Ni kweli. Wakwe.
Sio
Wakwe wananongwa.
Alafu umempakiza kwenye gari, gari la kwako ingawa la mkopo sawa, anakwambia check gari ya wanaume hiyo. Alafu unaendesha hiyo. Unamwangalia kwenye rearview mirror hapo. Kwa hiyo mimi umeniweka kwenye kundi lipi?
Ni kweli ukifilisika hata nyumbani hawatakuheshimu tena, lakini tunaosababisha ni sisi wanawake kutokuwatia moyo waume zetu. Naitwa Esther kutoka Mwera.
Thank you. Thank you Monga. Hebu rudie tena message hiyo.
Sisomi. Mambo ni aje Bukuku pamoja na Barbara hapo mjengoni, na wakubali sana. Naitwa Taji Mulki, nipo Masaki, mtaa wa Tokyo. Hai Taji. Malkia wake Momba, mdogo wake Mama Mosi Mfaume, jibu ndio.
Hey, what's up?
Jibu ni ndio. Kufilisika kuyumba, anaanza kuchanganyikiwa mwenyewe mwenye ubilionea wake. Mke naye akijua ndio balaa. Ndugu ndio kabisa heka heka. Baadhi ya wanawake hawapendi ndoa, wanapenda pesa.
Unajua hata wanyama wanakudharau. Wanyama nyumbani pale.
Kambwa kanakuja kanakojoa hapo mguuni kwako.
I see.
Wewe.
Hakana adabu yani.